Ya kwanza sisi wachezaji tumejipanga vizuri na tunajua muhimu wa hii mechi ya Jumamosi. Kwanza tunahitaji sapoti ya washabiki wetu uwanjani. Ile ni kitu ambayo muhimu sana kwa sisi wachezaji, kwa sababu ule uwanja ni uwanja kubwa, lazima washabiki waje wajaze ule uwanja watusapoti, kwa sababu tuna mechi muhimu sana. Ile mechi inatakiwa tupate matokeo mazuri hapa kwetu. Tukiangalia ile mechi ya wale wajamaa kule kwao, na wao wanajaza uwanja wao, alafu wanafujo wale wajamaa, sio mchezo. Na sisi huku, sisi hatutaki fujo huku, sisi tunataka washabiki waje wajaze uwanja, watusapoti, waimbe. Sisi kama Wakongo tunapenda washabiki waimbe. Ile muziki unaosikia kule juu kule na wewe ndani ndio unapata nguvu ya kupika magoli, kutetema nini, kusaidia timu ipate matokeo mazuri. Kwa hiyo mwananchi, mwanachama, usibaki nyumbani. Usibaki nyumbani, njoo uwanjani, uje ujaze uwanja, utupe sapoti. Sapoti yako ni muhimu sana kwa sisi wachezaji, ile itatupa matokeo mazuri Jumamosi inshallah.
Kikubwa maandalizi kwetu yako vizuri mpaka leo hii tunafanya vizuri, walimu wanatupa mipango yao, sisi pia kama wachezaji tuna morali iliyo juu. Kwa hiyo kikubwa tunajiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo huo wa Jumamosi, na tunaamini tunaenda kufanya vizuri kwa sababu tunaamini kiu yetu kubwa ni kufanya vizuri, na hata wanayanga pia kiu yao kubwa ni kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo nachoamini kwamba tutafanya vizuri katika mchezo wa Jumamosi, lakini ni waombe wanayanga wajitokeze kwa wingi siku hiyo, waje kutupa support vijana wao, kwani support yao ni muhimu sana kwetu, na tunachoahidi kikubwa tutafanya vizuri, iwe jua iwe mvua, siku hiyo lazima matokeo yapatikane. Kwamba kila mtu anaifikiria mechi inayokuja kwa sababu ni mechi muhimu na ni mechi kubwa kwetu. Kwa kikubwa ni kuweza kujiandaa vizuri na kujipanga vizuri ili kuweza kufanya vizuri katika mchezo.